Na mtazamaji, sasa tuzamie masuala ya afya. Na serikali ya taifa la Kenya kupitia Wizara ya Afya imekuwa mstari wa mbele kuwalinda Wakenya kiafya kupitia bima ya NHIF inayofanikisha afya kwa wote. Hii leo nimefanya kikao na mratibu wa masuala ya bima ya NHIF Nairobi, Machakos na Kajiado na kuarifu kuhusu umuhimu wa bima ya NHIF na jinsi ya kujisajili.
Linda familia na marafiki dhidi ya magonjwa.
Bila shaka mpenzi mtazamaji, siku ya leo pia tumepata fursa nyingine ya kuzungumzia swala la NHIF, ikiwa ni bima ya afya ambayo inapigiwa upatu na serikali kupitia Wizara ya Afya. Na leo ninaye mratibu wa masuala ya kiafya haswa kwenye bima hii ya NHIF ambaye ni Mary Nyachae, ambaye ni mratibu katika jiji la ama kaunti ya Nairobi, kaunti ya Kajiado na pia Machakos, na amefika kwenye studio zetu kuweza kutuarifu mengi kuhusiana na bima hii. Na moja kwa moja nataka nielekeze swali langu, lakini kwanza nimkaribishe kwenye studio zetu. Hujambo?
Asijambo.
Karibu sana kwenye studio zetu.
Asante sana.
Nikitumai wananchi wana ile ari ya kujua bima hii itawasaidia kwa njia gani.
Asante.
Na tukianza, ningetaka tutangulie na umuhimu wa bima ya NHIF kwa Wakenya.
Asante kwa swali hilo. NHIF ina umuhimu mwingi kwa kila Mkenya. Kwanza kujisajili na NHIF ukiwa umekuwa miaka 18 na kwenda juu, wewe mwenyewe unaweza kuwa umepata hiyo chance ya kuwa na kujiandikisha na kwenda kwa mahospitali zetu na kupata huduma yoyote. Umuhimu wetu ni mtu anapata matibabu. Unapata matibabu kwa mahospitali zetu ambazo ziko kila mahali nchini. Kuna mahospitali za kupeana huduma ya kuenda outpatient, kuna zenye pia ukiwa na inpatient, na kuna zingine pia za specialized zenye mtu anaweza enda akiwa na shida. Yeah, so umuhimu ni ule mtu anapata matibabu ya kila aina, matibabu yeye, familia yake wote wanapata matibabu. Yes, wakienda kwa hizo hospitali.
Bila shaka. Na mtazamaji, unapopatwa na dharura kama alivyosema, una ile njia rahisi ya kupata matibabu. Na kuna Mkenya pale nyumbani hata anajiuliza, je, process au njia ya kujisajili kwenye bima hii ni gani?
Oh, hilo ni swali mzuri. Kujisajili unatakana tu uwe na kipande chako, kipande ile identity card. Unakuja kwa ofisi zetu ambazo ziko kila mahali nchini. Kwa hospitali pia unaweza jisajili huku, na huku Mkenya mwenyewe anaweza jisajili akitumia simu yake. Anaenda kwa *155# kujisajili. Ukishachagua hospitali yenye unataka, unakuwa unaenda hapo. Na kama ni mara ya kwanza ukishajisajili unaanza kulipa 500 ambayo baada ya miezi 2 kadi inakuwa imekuwa sawa na unaweza anza kutumia kwa hospitali yenye umechagua. Yeah, so kujiandikisha tu ni kipande. Ukiwa na kipande unaweza jiandikisha mwenyewe kwa ukitumia rununu simu yako, ama unaweza kuja kwa maofisi zetu, ama unaweza enda kwa hospitali na upate kujiandikisha.
Na kuna yule mtazamaji labda anauliza, je, nikienda katika Huduma Centers nitaweza kupata huduma hii ama lazima niende kwenye hospitali ama kwenye ofisi za NHIF?
Aya, yeah, unaweza saidika pia kwa Huduma Center. Tuko na Huduma Center zote kwa Kenya mzima. Pia mtu unaweza jiandikisha kwa Huduma Centers, unaweza jiandikisha kwa zenye tunaita satellite offices. Kuna zile sio ofisi kubwa. Kila mahali tumejaribu mahali kama ofisi iko mahali na kuna umbali fulani, kuna satellite office mahali mtu anaweza jiandikisha. So huku kote unaweza jiandikisha wakati wowote.
Na ningetaka pia uweze kuclarify ama kuweka wazi. Kuna wakati mwingine unapata mtu amepatwa na dharura ya kiafya, amefika hospitalini pale, ni bwana amempeleka mkewe, lakini anajipata hajamweka mkewe kwenye ile kadi, lakini anataka huduma zitolewe moja kwa moja kwa mkewe.
Yes.
Zitawezekana ama kuna process ambayo lazima ifanyike ndio aweze kupata ile huduma?
Asante, hilo ni swali mzuri. Tuna encourage, tunahimiza kila Mkenya, ikiwezekana ukijiandikisha, make sure umeweka kama ni bibi na watoto kwa kadi, sababu saa kama hilo swali umeuliza, mtu ukienda hospitali hautaweza kutumia, hata kama tutakuwekea bibi yako siku hiyo hutaweza kutumia, sababu lazima kuna process ya kuverify.
Kwa kujiandikisha ndio tujue kama ni bibi yako ama sio bibi yako. Sababu hiyo utatumia card siku hiyo. So ni muhimu siku ile ya kujisajili uweke kila watu wa nyumba yako, familia, kama ni bibi na watoto, siku ya kujiandikisha ndio mkienda hospitali muweze kutumia hilo kadi.
Natumai mtazamaji umesikia, kwa sababu wengi huwa wanafika hospitalini halafu wanaanza kukashifu, wanashangaa mbona hamtupatii huduma. Ndiposa unaambiwa jiweke mapema ili uweze kupata hizo huduma baada ya verification zote kufanyika kwa urahisi. Na swali lingine ni unapokuwa na familia yako, kuna mke hapa, kuna watoto, au kuna bwana hapa, kuna watoto, ni bibi ambaye ana kadi. Hawa watoto utawawekaje kwenye ile kadi, na huyu bibi au bwana utamwekaje kwenye ile kadi ili wote wajumuike pamoja kwenye kadi moja na waweze kupata huduma za NHIF?
Asante kwa hilo swali. Nadhani unasema bibi na bwana wote wamejisajili, wote wako na hii NHIF card. Kama wako nao, bibi anaweza weka bwana, anaweza weka na watoto, na wanaweza tumia hiyo card na wachague hospitali. Tuseme bibi yako Kisumu, anaweza chagulia familia yake huko Kisumu, waseme ni hospitali wako nayo Kisumu. Kama mzee ako hapa Nairobi, anaweza pia wachagulia kwa kadi lake hapa Nairobi. So wote wanaweza tumia hizo. Ni kadi mbili ziko kwa familia, so hizo kadi mbili zinaweza wafanya wapate huduma kwa mahospitali hizi mbili, sababu kila familia inaweza chagua, kila mtu anaweza chagua hospitali moja, sio mbili mahali yako. So kama mzee yako na kadi na bibi yako na kadi, wote wanaweza tumia hizo cards kwa mali wako.
Na kwa mfano mtoto ili aingizwe kwenye ile kadi na huyu mtoto ndio amezaliwa, kuna vyeti vyovyote vya usajili ama nitaenda niseme huyu mtoto ni wangu, kwa hivyo mweke hapa?
Okay, asante. Mtoto akizaliwa kuna ile wanaita birth notification. Akishazaliwa kila hospitali wanajaza hiyo birth notification. Sasa tunakubali, NHIF inakubali kwa mtoto wa kuanzia kuzaliwa mpaka miezi 6, mzazi anaweza leta hiyo birth notification na tunamwingishia mtoto kwa kadi na mtoto ataanza kubenefit. Hiyo sasa tusemi kama ile ya bibi. So mtoto anaweza anza kubenefit immediately kupitia hiyo notification.
Kupitia notification.
Notification tunamwingisha kwa NHIF. Pia anakuwa member wetu.
Okay.
Yes.
Na tukimalizia la mwisho kabisa, ningetaka kujua na pia mtazamaji angetaka kujua, je, kuna hospitali ambazo ni za kibinafsi au za serikali ambazo ni zinatoa huduma hizi? Ningetaka uweze kuelezea kuhusiana na hilo.
Asante kwa hilo swali. Ndiyo, NHIF inafanya na hospitali za binafsi, inafanya na hospitali za tunaziita faith based, alafu pia na za serikali. Hizi hospitali zote zimesign contract na NHIF ya either kupeana comprehensive, meaning kila kitu wana cover, ama non comprehensive, meaning kuna ile yenye NHIF inaweza lipa na ingine mtu anajilipia. So ningetaka kila Mkenya akienda hospitali lazima aulize kama mnalipia kila kitu ama mlipii kila kitu, mtu mwenyewe ajiulizie. Hizo hospitali tuko nazo ni karibu saizi ziwe 8,000. Ya, nyingi ni za serikali na zingine zinaendelea hivyo. So mtu akienda hospitali lazima ajue kama hiyo hospitali ina cover comprehensively ama haicover. So hizo zote ziko countrywide, iwe Nairobi iwe wapi, kuna mahali unaweza enda. Tukisema comprehensive, mtu unaenda tu Mkenya na unaingia na kutoka bila kulipa chochote.
Bila shaka. Na mtazamaji, natumai umepata ufahamu wa jinsi ya kujisajili, unahitaji nini na nini unapokuwa na watoto ama unataka kumweka bibi pia kwenye kadi ile, na pia umeweza kufahamu ni hospitali zipi ambazo zinasaidia na kutoa huduma hii ya NHIF iwapo unapatikana na dharura za kiafya. La mwisho tukimalizia, labda ungetaka kuambia nini Wakenya kuhusiana na bima hii ambacho hatujaweza kuzungumzia?
Okay. Ningehimiza Wakenya wote ikiwezekana wajisajili na NHIF, sababu saizi kila mtu tunasemanga afya yetu bima yetu. Ukiwa umejali afya yako utaishi vyema, yeah? Na utaweza chunga watoto wako, unaweza chunga wazazi wako ukiwa uko na hali njema. So yenye ningehimiza Wakenya ni wajisajili na NHIF ndio wapate hizi huduma, sababu tuna cover kila kitu na NHIF haina ubaguzi. Tunaweza hata mzee akiwa hata miaka kupita 100 years tunaweza msajili. Hatuna discrimination kwa yule mtu sema ako na magonjwa like diabetes, hypertension. Tunasajili kila mtu.
Hatuna discrimination yoyote, so tunahimiza kila mtu ikiwezekana wapate kujiandikisha, na tafadhali wakijiandikisha muweke pia watoto wenu kama venye tumeongea na familia zenu, na namba yenye NHIF itakuwa ukipata huduma unapata message ya kuambia leo umepata huduma huu. So ni muhimu kila Mkenya apeane namba yake, ile namba anatumia ndio NHIF iwe ikicommunicate na yeye.
Bila shaka.
Asante.
Na mtazamaji, tunatamatisha nikitumai umemakinika. Mie ni Kaindo Stefano, mgeni wangu Mary Nyachae kutoka NHIF. Kwa heri.